Yeah, of course ni jijini Arusha ama Arusha mjini, Majengo ya chini, na ni tarehe 14 Oktoba 2023. Ni tarehe kama hii hapo huwa tunamkumbuka baba wa taifa.
Mimi napatikana kijiweni kwangu hapa Majengo. Kwa jina naitwa Bwana Boki Majengo, ni mzaliwa wa Kondoa, lakini kwa sasa hivi naishi Arusha.
Okay. Unaposikia tarehe ile kumbukizi ya baba wa taifa tarehe 14 mwezi Oktoba, Watanzania wengi wanamkumbuka kwa mambo tofauti tofauti. Kwa wewe kama wewe unamkumbuka kwa lipi na ni kwa nini pia?
Mimi namkumbuka kwa mengi. Kwanza kabisa elimu, alitupa elimu bure na elimu ilikuwa elimu iliyokuwa na manufaa kwa Watanzania. Mimi nakumbuka nimesoma na nikikosa daftari napewa daftari shuleni, kalamu napewa mikuki, na elimu ilikuwa bora. Kwa kweli baba huyu mzee wetu tumuombee Mungu kila laheri, Mungu amweke mahala pema. Kitu alichokifanya kikubwa zaidi na zaidi na zaidi ardhi. Leo Watanzania tunajivunia ardhi, tunalima. Ardhi yetu haijachukuliwa mabepari. Majirani wanaitamani sana ardhi ya Tanzania kama hapa ndugu zetu wa Kenya. Ni mengi nikiyafikiria. Mwandishi wa habari, namshukuru sana Mungu. Mungu amweke mahala pema baba wa taifa.
Unafikiri mara tu baada ya sijafahamu, labda utusaidie kutujuza enzi mpaka kifo kinamkuta 1999. Natumai pia mzee wangu ulikuwa umeshazaliwa. Situation kama hiyo watu wengi sana walipata, walisikitika, pata majonzi, lakini situation kama wewe ilivyokukuta, ulifikiria moja kwa moja Tanganyika na Tanzania kwa ujumla wamepata pigo gani, ama ni sekta gani ambayo itapata pigo zaidi mpaka leo hii unaona kabisa inasuasua?
Ni mambo mengi, ni mambo mengi baada ya kutokea kifo cha baba yetu Nyerere. Kwanza mimi tu sikuamini, ila tulisema kwa sababu ni amri ya Mungu, basi sina jinsi. Nilifanya tu kushukuru Mungu na kila mtu ataonja kifo. Ilikuwa hakuna namna nyingine yote. Lakini kama nilivyokueleza ni mengi mno amefanya baba wa taifa.
Lakini pia ni malizana na mzee wangu wa kwanza, nipo pia na tuseme ni baba yangu pia ama ni mzee wetu ambaye tunamfahamu kwenye hiki kijiwe, naye atusaidie kutujuza pia anaitwa nani na anaposikia kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anamkumbuka kwa yapi? Watanzania wengi wanamkumbuka, lakini kwa yeye anamkumbuka kwa lipi? Habari.
Habari nzuri, habari gani?
Salama kabisa. Ya, ni tarehe 14 mwezi Oktoba. Tanzania na raia wake kwa ujumla wanaazimisha ile siku ama tarehe ambayo alifariki baba wa taifa. Kwa wewe unamkumbuka kwa yapi? Ni vitu gani ambavyo utaendelea kumuenzi baba wa taifa?
Kwanza namkumbuka kwa mengi kwa sababu Watanzania tulikuwa sisi kazi yetu ni kulipa kodi. Ulipe kodi ndio uwe huru, bila kulipa kodi huwezi kuwa huru. Kwa hiyo tulikuwa tunalala mapolini, mnalala kwenye mawe kwa sababu ya kuogopa wazungu. Kwa hiyo muda huo tulikuwa sisi tuko katika hali ngumu na ngumu ya zaidi. Kwa hiyo hayo yote alitutoa kwenye madhara kama hayo, tukawa katika hali alhamdulillah rabbil alamin, tunamwombea kheri kwa kweli.
Baba wa taifa aliamini katika mambo matatu na mpaka leo hii kuna baadhi ya Watanzania na sisi ukiwemo tunayaishi. Alizungumza kwamba taifa kama taifa likiwa na vitu hivi basi ni ngumu sana kuendelea: ujinga, maradhi na umaskini. Wewe ulifikiri kati ya hivyo vitu vitatu ni kitu gani ama ni jambo gani baba wa taifa aliliona akazungumzia kuhusu mambo hayo matatu pia?
Nafikiri kubwa kabisa aliloliona ni kwamba ukawa huna nani hii, utakuwa huna mbele wala nyuma. Sasa yeye aliyaona hayo, akaona bora watu wawe na mambo haya yote matatu, uwe na maeneo salama, kama nilivyoongelea wakati uliopita kule nyuma.
Maeneo salama. Unafikiri mara tu baada ya kifo chake mnamo mwaka 1999, natumai pia mzee wangu wewe ulikuwa tayari umekwisha zaliwa, situation kama hiyo, mara tu baada ya kusikia taarifa kama hizo, wewe ulifikiri moja kwa moja ni jambo gani lilikujia kichwani kwamba jambo hili alikuwa analifanya, sijui kama itakuja kutatulika kwa marais wajao ama kwa vitu kwa miaka ambayo tunaenda, ambayo ilikugusa zaidi baba wa taifa lilifanya na mpaka leo itabaki historia kichwani kwako?
Mpaka sasa hivi tuko katika hali ngumu na ngumu, kwa sababu kuna usumbufu mmoja hapo, wengine wanasema sijui bandari inakuwaje, kuna mambo mengi yanasemwa semwa, na haya yote yanatokana na hivi tulivyo sasa hivi hapa. Sasa hiyo tuna wasiwasi kwamba je, Hizi bandari zinazosemwa, bandari zinauzwa, zinafanywa nini? Hayo mambo yatakuwa ni ya kweli au ni ya uongo? Kwa hiyo mambo kama haya tuna wasiwasi nayo, na nyinyi waandishi wa habari ni vizuri wakati mnapoendelea nayo mwaangalie kwamba nini zinataka kutokea baadaye huko.
Sawa sawa. Ujumbe wako pia labda kwa Watanzania, ujumbe wako unafikiri unawapa ujumbe gani Watanzania wakiwa kwenye hii kumbukizi ya miaka ambayo amepoteza baba wa taifa tangu alivyofariki? Ujumbe wako wa Tanzania kwa ujumla.
Ujumbe nasema tumuombee kheri mwenzetu, aende huko alikokwenda, aende akakae salama. Kama kuna usalama wa kuombewa na Mungu, basi haya tunayoyaomba yampe kheri kule, awe katika hali ya usalama. Huo ndio ujumbe wangu, na naomba hata nyinyi mnapoongea, mnapoendelea kwenye shughuli yenu, muombee hivyo awe katika, kwa sababu hata nyinyi usalama huu mlionao ni yeye, bila yeye usalama huu ungekuwa haupo, kwa sababu nchi za wenzetu nyingi ziko katika misukosuko hivi tunavyosema misukosuko, hakuishi vita, lakini sisi tuko huru mpaka leo.